Tumekosa nafasi nyingi, takriban nafasi tatu nne. Simba wanashangilia sare, lakini si tumeumia. Niliweka hela, niliweka 100,000. Nikipata Simba akipata sare mtu anachukua. Nimeliwa hela.
Umeliwa hela mzee.
Nimeliwa hela. Dennis Nkane amesababisha yote. Anapata nafasi clear chance tatu, anashindwa kutoa pasi kwa Fiston Kalala Mayele. Amalize mechi anashindwa. Tumefungwa si Yanga Afrika leo.
Bana, kwanza pole kwa kupoteza hiyo 100,000. Alafu pili, Mayele ni kweli anafungaga katika beki mbovu mbovu, si ndio eh?
Mayele anafunga kila mechi kwa sababu timu ya kwanza kuifunga ilikuwa ni Simba. Ngao ya jamii anaifunga Simba, anatetema kwa mara ya kwanza. Leo forward wetu waliokuwa wanasaidiana na Fiston Mayele wameshindwa kumtengenezea nafasi ili Fiston apeleke kilio Msimbazi. Na ndio maana nakwambia ubwa mdogo Dennis Nkane amepata nafasi anashindwa kutengeneza pasi kwa nani? Kwa Fiston Mayele. Kwa hiyo simlaumu Mayele. Simba waliingia kwa ajili ya kumkaba Mayele peke yake. Kwa hiyo hili ni tatizo kwao. Lakini naumia vibaya mno. Ni kwa nini tunatoa sare na timu mbovu kama Simba?
Simba timu mbovu robo finali kombe la shirikisho mzee.
Wameingia robo finali kwa magumashi. Tuliona hapa sisi sote hapa. Walicheza na Berkane, refaria anakata penalti, anakata goli lao. Laiti kama ile mechi ingekuwa sare, Simba wasingeenda robo finali.
Alama 14 juu sasa hivi. Kuna mtu yoyote ambaye atakushusha?
Tulishatangaza ubingwa toka mzunguko wa kwanza. Tulishatangaza ubingwa toka mzunguko wa kwanza. Tunachokifanya sasa hivi ni kukamilisha ratiba tu. Sisi tushakuwa mabingwa. Sasa hivi tunaandaa timu kwa ajili ya Champions League ya Afrika. Tuna nia ya kuvunja historia ya Simba. Tunataka kwenda finali, imeshindikana semi final.
Mchezaji gani wa Simba wa Yanga leo hii ambaye alikuwa moyo wako anauendesha mbio leo?
Alokuwa na uendesha mbio mchezaji wa Yanga ni Saido Ntibazonkiza hakuwa kwenye kiwango. Na Dennis Nkane naye alivyoingia kuwa kwenye kiwango. Lakini kiujumla wachezaji wangu wote wamecheza vizuri. Tumemwona Yannick Bangala Litombo, tumemwona dokta wa mpira Khalid Aucho amefanya kazi yake, tumemwona Bakari Nondo Mwamnyeto ameonyesha ubora wake kwa yeye ndo beki mwenye thamani kwa mabeki wazao wa Tanzania.
Asante sana.
Nashukuru sana.